Nataka niwahakikishie kwa kweli, sisi pamoja na Madope na kanisa tunafanya kazi vizuri sana, na tumekubaliana tayari kwamba miundombinu hii sasa inaenda TANESCO, na baada ya kwenda TANESCO, TANESCO wameshajipanga, wataweka utaratibu, mtajisajili na mtapata umeme, ndugu zangu. Kwa hiyo niwaondoe mashaka, zile changamoto ambazo zimekuwa zimejitokeza kwa muda mrefu sasa tumefikia mwisho. Mahitaji tuliyokuwa nayo hata miezi mitatu iliyopita, kila baada ya muda yanaongezeka, na kwa sababu tuna miradi ambayo inapeleka umeme nje ya mipaka ya Tanzania pia tunahitaji kuwekeza zaidi. Kwa wawekezaji wadogo wa umeme, sisi tunawathamini sana, kwa sababu ni rai yetu pia kuwezesha sekta binafsi kujihusisha na shughuli kama hizi. Ludewa safi. Kwa hiyo nimefika mimi mwenyewe, kwanza niwahakikishie serikali iko pamoja na nyie, lakini la pili niwahakikishie tutachukua miundombinu hii na mtapata umeme wa uhakika. La tatu, niendelee kuhakikishia serikali itawekeza fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu hii. Tunafanya tathmini kwa sababu ili kuboresha miundombinu hii ni takriban bilioni 8, lakini tukitaka kuijenga upya ni takriban bilioni 13. Lakini katika yote hayo, wakati tunasubiria yote hayo, mtaanza kwanza kupata umeme kwa miundombinu ambayo ipo.
Tumeandika sisi barua kama Jimbo Katoliki la Njombe, kama kampuni ya Madope ambayo inamilikiwa na Jimbo Katoliki la Njombe, kuomba TANESCO wapokee miundo mbinu ya umeme, wasafirishe, wasambaze, sisi tubaki kuzalisha. Na sisi tumewaahidi TANESCO tutashirikiana nao, hasa siku za mwanzo wanahitaji sana msaada wetu, kujua tulikuwa tunapita wapi, tunafanya nini, kwamba tutafanya kazi pamoja kuona kwamba umeme unawafikia watu na kila kitu.
Ni kweli tulikuwa na mazungumzo ya muda mrefu, majadiliano ya kuhusu jinsi gani tutaweza kukabidhiana mradi wa Madope kuja TANESCO. Lakini ninachosema kwamba sasa hivi hatima imeishafika. Kilio cha wana Lubonde pamoja na vijiji vingine takriban vijiji 20 ambavyo vilikuwa vinahudumiwa na Madope sasa vinakabidhiwa rasmi TANESCO, na sisi tunaanza kazi haraka iwezekanavyo baada ya kusainiwa huo mkataba. Tayari umeshaandaliwa, iliyobaki sasa hivi ni kusainiwa, na ukisha sainiwa na sisi tayari tunaingia kazini.